Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, sisi tunafunga, ila kuna wengine hawafungi. Hivi tunatakiwa kuwafanyaje hao wenzetu wengine? Hmm? Tuwafanyaje ndugu zetu wengine au tunawalinganiaje ili mradi wanyooke kwenye mstari mnyoofu nao wafunge na sisi tuwe tunafunga. Hmm?
Kama yule Selengo yule ndio akumlingania sana.
Sawa, yule ni wakumlinga. Tatizo hasikii, haelewi, kila ukimwambia sijui ana yaani, kaka yake angekuwepo tungemueleza ukweli. Manake kila ukimueleza haelewi, hasikii. Kila utakapomueleza yani anakaa njiani anakula, kila mtu akipita anamuona, yani hata sijui yupoje yule rafiki yetu jamani. Hmm? Tunamlinganiaje mwenzetu? Manake kila atakapoambiwa hasikii, haelewi. Hmm? Yaani kila utakavyomuelekeza kakake, yani angekuwepo, natamani awepo sana nimueleze ukweli. Yaani maanake kila nitakapomueleza, funga ndugu yangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu katuamrisha wote tufunge, Waislamu wote tufunge, na kuona mwenzangu wewe ufunge, tunakuwa kufunga wote, ila yeye afungi. Hivi tunamlinganiaje wenzangu? Nishaurini hata na nyinyi.
Da, kwa Selengo sidhani, labda tumueleweshe kaka yake na hisi atatuelewa.
Manake kila tukimueleza haelewi. Kaka yake angekuwepo tungemueleza ukweli. Yaani natamani sana kaka yake aje tumueleze ukweli, ila tusipomueleza kaka yake hatofunga na atakuwa anapata dhambi za kujitakia. Manake huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatakiwa apate thawabu za kujitakia za wepesi. Manake akifunga anapata thawabu kama tulivyoambiwa Ramadhani karimu. Ramadhani ni mwezi mtukufu, tunatakiwa kufunga Waislamu wote.
Da, Selengo yule kweli ni mwenzetu, yaani tukimwacha atapotea. Yaani ninavyomuona anaelekea katika njia isiyo sahihi kabisa.
Ni kweli tunatakiwa tulinganie Selengo ili afunge apate thawabu zake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa masheikh?
Wema.
Wazima uzima huko jamani?
Upo.
Ngoja tuketi bwana. Naam. Leteni habari.
Ni bora hata kaka yake Selengo ulivyokuja.
Naam.
Manake Selengo haelewi, hasikii mdogo wako, kila nikimuelewesha hasikii wala nini, namuelekeza huu ni mwezi mtukufu Ramadhani, Ramadhani imeingia, tunatakiwa kufunga, haswali, hafanyi ibada, kila tutakavyomuelewesha mdogo wako afunge, ama mueleweshe wewe.
Unasema?
Afungi Selengo wala haswali wala hafanyi ibada yoyote Selengo. Yeye ni akikaa tu sehemu yoyote anakaa anakula, anaidhalilisha dini yake. Yaani Selengo sasa hivi haelewi, anakaa tu nanilii sehemu anakula, tena sasa hivi ndio yupo na mwenzake anakula, yani hata haelewi tena. Sasa hivi nahisi sijui atakapo kule kule tupomwacha tupomuona jana kakaa, yani manake haelewi mdogo wako, yani haelewi chochote.
Kweli. Selengo huyu huyu mdogo wangu.
Eh,
Bwana, sio kweli bwana. Huyu huyu Selengo namjua mimi mdogo wangu mimi.
ndiyo mdogo wako huyo huyo,
Mbona mimi anapokuja kuniambia nyumbani kaka nimetoka msikitini nafunga. Kwa hiyo ndo kaniambia ananidanganya mimi kaka.
yani anakudanganya kila kitu, afungi wala hafanyi ibada yoyote Selengo.
Huyu mtoto ngoja nikienda nyumbani nitamnyoosha. Yaani maana yake kila siku anapokuja ananiambia kaka mimi nafunga msikitini naenda, namuuliza hadi tarawih unaendaga? Ananiambia ndio naenda. Hata tarawih anakujaga kweli?
Yani hata tarawih hata siku moja sijawahi kumuona akija, haji tarawih wala hafanyi ibada yoyote Selengo, wala hamuogopi Mungu mwenzako.
Subhanallah, kweli mtihani.
Tena yupo na mwenzake huwa anaitwa Juma, yaani sasa hivi hawasikii kabisa, yaani tukimuelewesha tu anaenda kupata ushauri kwa Juma, Juma naye ndo anampotosha kabisa, anazidi kuingia kwenye njia isiyo sahihi. Na
Tatu.
Inabidi salamu tumfikishie ili arudi kwenye msimamo wake.
nakwambia, yaani ukirudi mweleweshe mdogo wako afunge, afanye ibada, amrudie Mwenyezi Mungu. Anafanya mambo mazito yanayomwasi Mwenyezi Mungu.
Kweli ndugu zangu nimewasikia Mimi yule mimi mdogo wangu anishindi kwa lolote. Na hizi taarifa mlizonifikishia nitaenda kumwambia. Na imani kesho yani mtamuona msikitini yule. Yaani asipokuja mimi nitakuja naye. Haiwezekani.
Kama gesi. Kama inavyopanda mwanangu. Ya kwa ina gesi sio mchanga hapo. Kuna vitu kama hii mwanangu, hayo wanafunga kweli wajinga. Mbona ni juisi kama hii yani sina cha si afya. Yaani afya. Yaani chuma kama afya na sasa unakula tunda.
Sasa nadhani nini? Au macho yako hawaoni ah? Hii tunda hii embe kabisa hii hapa hii.
Si tunda hiyo. Ona kabisa. Si soseji. Ah, tuna kingine hata tujinga.
Ah. Nakaa vizuri kwanza.
Ndio sasa kwanza. Mwanangu mpaka nimwagikia mwanangu. Ah, kweli wengine.
Ah, hii inaenda kufuturu nawe.
Ah, mwanangu nakumbuka jana. Alinivutia pale, yaani nilikuwa nimekaa sasa nilikuwa na njaa, yaani nilikuwa na soda laina kama hii mwanangu. Na kaa zangu nakula, wakaja si wale kina Ruku, wakina Amadi, wale Amadi Kindamba na Azahari wale. Walinikuta mimi nataka nile eti asalamu alaykum. Sasa salamu alaykum na nini mwanangu? So na mimi nataka niandike kwenye kile kikundi afu mimi sitaki mwanangu. Kwa mimi sipendi kufunga kwanza. Kwani kufunga mimi napata dhambi. Mimi mtoto. Kufunga
Kwani uko peke yako mtoto? Ah,
hadi wewe mwanangu sio usi kufunga mwanangu.
mimi mtoto na miaka 10. Eh.
Anaenda kufunga si miaka 70 huko 50. Eti kuja kufunga kama hivi afu tuache vitu vitamu kama hivi. Ah, ona kabisa ona gesi. Ah, hadi raha jamani. Ah, yako si haina gesi hiyo mwanangu. Mbona kunywaje vitu havina gesi na wewe bwana?
Hai, hii haina gesi.
Wana gesi vinashibisha haraka, unakaa muda wote. Ah.
Oh, Selengo. Kaka unajua kama haufungi?
Ah, hata ajui bwana, atajua na zake.
Akikubamba.
Atanifanya nini wakati na mimi anajua mimi nafunga. Kana mimi nipo kwenye maskani hapa, akija hapa namtawazia. Unaona jali, wewe unaona mjali yule, unaona hata kitu. Asumbui kwanza mwanangu.
Au sio?
Eh, au sio wangu tunywe zetu mwanangu.
Lakini akikubamba mimi usiniingize kwenye kesi zako.
Ah, sasa mwanangu naifanya nataka kuinuka.
Sio kama nakuruka mwanangu, mimi nakwambia.
Ah. Kwa mwanangu sasa unaenda mbali kabisa mwanangu. Wewe muda wote kwa napiga zetu story sasa hivi wangu nataka kunywa juice na simama wangu kaka yako akikubamba. Sasa leo unaita habari gani?
Baridi haishi.
Ah, basi.
Haishi.
Au muda wa kufika nyumbani mwanangu. Sibonya niwahi mapema kabla hajamaliza chakula. Bwana anapenda kula leo. Bye mwanangu.
Oh, subiri sasa. Oh, naona niache au sio?
Atamaliza kule.
Na mimi nije.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Mdogo wangu vipi?
Oh.
Msikitini umeenda?
Nimeenda.
Umefunga kweli?
Mimi nimefunga.
Wewe mdogo wangu sasa hivi wewe ufungi, msikitini uendi, watu wanakuona barabarani unakula. Hivi ndio maadili uliofundishwa hapa nyumbani?
Ah, mbona mimi kaka mimi sijala.
Kwa watu wanakuja kuniambia waongo, si ndio?
Eh, waongo. Nakudanganya kaka yangu mwanangu.
Sasa hivi umekuwa una zawadi, mimi kaka yako namuita mwanao tena.
Kaka bwana hapo nisamehe. Ndio nimekosea. Nitaka mwanangu. Lakini mimi kusema kweli wangu nimefunga.
Wewe hujafunga. Watu wanakukuta barabarani unakula, tena una juisi, una maandazi. Yale yote unatoa wapi mdogo wangu?
Kwa nini nikasema mimi nimekuta njiani nimeyakula?
Ujue watu watakunyima chakula, hawakunyimi maneno. Ndugu wangu, unasikia? Ndugu wangu, kama ndo umefikia stage hiyo, naomba ubadilike. Leo naongea kwa maneno. Leo naongea kwa maneno. Kesho na kesho kutwa nikija hapa naongea kwa vitendo. Unasikia? Naomba ubadilike. Unajua kila mtu anavyokuangalia mtaani hapa mdogo wangu. Yaani familia yetu sisi ujue familia ya heshima ujue. Afu unakuja unanidhalilisha mdogo wangu. Wenzio mbona vijana wenzio wanafunga? Kama wenzao wanakuja kuniambia kina nani?
Sijui mimi lakini kaka mimi nafunga.
Wale mashehe wanaokuja wanaokukutaga kule barabarani unakaa unasema, afu nasikia kuna kijana mwenzio. Yule mwenzio ndo anakupotosha, si ndio?
Nani? Bwana mimi sina kijana yoyote.
Yule rafiki yako anakupotosha, sijui anaitwa nani? Jina limenitoka, lakini kijana mwenzio anakupotosha sana ndugu wangu. Naomba ubadilike.
Kaka mimi nafunga kweli.
Leo nimekuja kuongea kwa maneno. Ila kesho na kesho kutwa tutaonana habaya humu ndani. Umesikia? Wewe kula, lakini nikisikia hizi taarifa tena ufungi sijui nini, tutaonana habaya. Haya, tuendelee kula. Mimi sina maneno mengine.